9 mstari wa 3 ukianzia wa kwanza unazungumza juu ya mtu mmoja aliyekuwa anaitwa Zakayo. Alikuwa mkuu wa watoza ushuru, mfupi wa kimo. Huyu mtu akasikia habari za Yesu. Biblia inasema akatafuta ajue Yesu ni mtu wa namna gani. Kwa nini? Kwa sababu Magdalena wa kule Yeriko alikutana na Yesu Kristo akatolewa pepo. Lakini sio hivyo, yule Bartimayo kipofu mwombaji alikutana na Yesu akafunguliwa macho yake. Zakayo akauliza, huyu mtu ni mtu wa namna gani? Mimi nachukua rushwa, mimi nafanya mambo mabaya, huyo ni mtu wa namna gani? Akaambiwa huyu ni mtu wa ajabu sana. Na Zakayo akaona hapana, lazima niende nikutane na huyo mwanamume, kwa sababu moyoni mwake alikuwa asikii amani, anasikia hukumu. Bila Yesu ndani yako ni hukumu. Uwe toza ushuru, uwe tajiri, usipokuwa na Yesu ndani kuna hukumu, kuna mashtaka, unasikia kama mimi ni mkosaji. Zakayo akavuka kizuizi akaenda, lakini akakuta umati wa watu, na yeye ni mfupi sasa. Na Biblia inasema alikuwa kidogo na kaboksi, yani alikuwa na kakitambi, amenenepa vizuri, ni mfupi wa kimo, majamaa marefu. Zakayo anafanyaje? Akasema hapana, leo ni leo, nafanya kizuizi, navunja hichi kizuizi. Akapandisha tumbo juu ya mti mmoja unaitwa mti mkuu, akapanda kwenye mti juu. Najaribu kuangalia mtu mwenye fedha, mtoza ushuru, mkuu wa watoza ushuru, leo anapandisha tumbo lake juu. Ni kwamba amefika mahali anafanya maamuzi. Ukimtaka Yesu, kataa aibu. Yesu akasema, atakayenionea aibu mbele za watu, na mimi nitamwonea haya mbele za Bwana. Ukifanya hivyo, ukiamua hivyo, utakutana na huyu mwanamume aitwaye Yesu Kristo. Biblia inasema Zakayo akaona umati utanisumbua, akapanda juu, akaning'inia, akawa anatazama, maana alijua Yesu atapita kwa njia ile. Nampenda Yesu, anawahurumia wanadamu. Nampenda Yesu, anakupenda. Ndiyo maana Mungu kupitia Yesu Kristo ameamua mkutano huu uletwe hapa. Mkutano huu umehubiriwa kwa sababu Yesu anajua shida yako, anajua mateso unayopitia. Na kitu cha ajabu ni hiki, mataifa manne yamesimama katika madhabahu hii. Taifa la kutoka Pakistan limesimama limekuhubiria mahali hapa. Taifa kutoka Marekani limesimama limehubiri mahali hapa. Taifa kutoka Ureno limesimama limehubiri mahali hapa. Taifa la Tanzania limesimama linakuhubiria mahali hapa. Hutakuwa na sababu, hutakuwa na kizuizi, hutasema sikusikia, hutasema sikusikia. Hatujaleta kitu kingine, tumeleta habari za Yesu Kristo anayeokoa, anayeponya, anayebadilisha maisha, anayetengeneza njia ya uzima. Hutakuwa na sababu. Huu ni mpango wa Mungu kwa ajili ya maisha yako. Naomba uvuke hicho kizuizi jioni ya leo, ukutane na mwanamume wa wanaume. Haleluya! Biblia inasema Yesu alipofika pale akasema, Zakayo, shuka upesi. Zakayo akashangaa, amenijua hata jina, amenitambuaje? Mwanamume akashuka chini, Yesu akamshika Zakayo. Yesu hakuwa na ugomvi na watu wenye dhambi, maana yeye alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Bwana Yesu apewe sifa. Kabla sijaendelea mbele, niwaambie, ukiona mwenzako yuko kwenye maisha mabaya, labda ni mlevi, labda ni mwasherati, awe ni mwanamume awe mwanamke, usimcheke. Kuna nguvu za giza zimemkamata, sio matakwa yake. Hakuna mwanadamu anapenda kuwa mlevi hata siku moja. Hakuna mwanadamu anapenda kuwa mwasherati hata siku moja, kuwa kahaba hata siku moja. Hakuna. Hakuna mtu anayependa kuwa kibaka usiku, kubomoa nyumba za watu, hakuna hata siku moja. Kuna roho iko ndani yake, ndio maana anafanya ukahaba mwanamume au mwanamke, anaendelea tu, au anafanya wizi mpaka anauawa, anaendelea tu. Kuna nguvu zimemkamata. Kwa hiyo usimcheke wala usimnyanyase. Wengine wetu tulikuwa hivyo, tulikuwa tumeshikwa na kamba za mauti, tulikuwa tumekamatwa na nguvu za giza, lakini mwanamume aitwaye Yesu Kristo akavunja nira, akavunja nira. Ana uwezo wa kukuokoa leo, ana uwezo wa kufungua maisha yako leo, ana uwezo wa kukutoa kwenye hayo mateso ulionayo leo. Yesu Kristo, simba wa kabila la Judea. Haleluya! Tangu mwaka wa 80 nimekuwa nikimhubiri Yesu Kristo, nimeona anavyookoa, nimeona anavyoponya, nimeona anavyofungua watu. Tangu 80 mpaka leo sijaacha kuhubiri, na ninahubiri injili ile ile ya Yesu Kristo aliye hai. Maana injili ni uwezo wa Mungu uletao wokovu kwa kila aaminiye, Myunani kwanza na Myunani pia.
Injili sio kumnyanyasa mtu, injili sio kumdharau mtu, injili sio kumchambua mtu. Kama angekuwa ni kuchambuliwa tusingeokoka leo. Kumwambia mtu muangalie, ana macho mekundu atakwenda jehanamu. Wewe unayo meupe ni neema tu, hujanywa hujalewa. Usimnyanyase mtu. Yesu hajanyanyasa mtu. Ngoja nikwambie habari za Yesu, hajanyanyasa mtu hata siku moja. Haleluya. Kabla sijaendelea hapa napotaka kumalizia, mwanamke mmoja alikamatwa kwenye kufumaniwa akiwa anazini, Yohana sura ya 8. Wanaume wakamshikia hapa Tanganyika jeki, wakamleta kwa Yesu. Mama yule anatetemeka namna hii. Walipomleta kwa Yesu, wakamwambia mwanamke kama huyu tumemkamata akizini, huku wameshika mawe, unasemaje? Yesu sio mtu wa kunyanyasa watu. Yesu hanyanyasi watu. Biblia inasema akainama chini, akaandika chini ya ardhi. Hapa alikuwa anasubiri asikie hawa jamaa wana mawazo gani. Mhubiri mmoja akasema alikuwa anaandika dhambi zao. Hayo sio kweli. Sisi wahubiri tuna maneno mengi, sio kweli. Yesu aliinama chini kuwapa pumzi hawa watu. Wakakazana, Bwana tuambie Bwana, Musa alisema tuwapige kwa mawe wanawake kama hao. Na Yesu akajua nikisema wampige mawe wataniambia nini wewe? Unajifanya mwenye haki, mwanamke anakufa mbele yako. Kwa Yesu akavuta pumzi. Akisema mwachieni, watamwambia wewe pia ni mtenda dhambi tu, hata wewe ni kahaba tu vile vile. Kwa Yesu akawa njia panda, akatulia, alafu akainua uso wake kwa unyenyekevu akasema, asiye na dhambi miongoni mwenu awe wa kwanza kumtupia mwanamke huyu jiwe. Come on. Kila mmoja akijiangalia anaona mi juzi mwenyewe nilipita naye. Sasa hapa kitaumana. Yesu ametulia na anawajua kabisa, huyu namjua, huyu namjua, huyu namjua, huyu namjua, lakini Yesu hawaibishi. Biblia inasema jamaa waliposikia hilo neno, unajua walitupa mawe. Mawe yalianguka, hawakutupa mawe. Mawe yalianguka yenyewe kwenye mikono, kwa sababu Yesu Kristo ni jiwe lililo hai. Ile jiwe waliokataa waashi limekuwa jiwe kuu la pembeni. Kwa hiyo mawe yakaanguka kwa jiwe lililo hai. Unakumbuka Yesu alisema ukiwaambia watu wanyamaze, mawe yatafanya nini? Yatapiga kelele. Sasa wao wenye mawe walifika kwa jiwe lililo hai, yakabidi yatii amri, yanyenyekee. Wakaondoka. Biblia inasema kuanzia mtoto mdogo mpaka mtu mkubwa. Na wakati wanaondoka, Yesu aliinama chini, hakuinua macho hivi kuaibisha hao hao wanakwenda. Ana mambo ya namna hiyo, ana mambo ya namna hiyo. Wasomaji wa Biblia mtanikubali, kuna wakati Mungu alimwambia Eliya kajionyeshe, alafu mvua itafanya nini? Itanyesha. Aha, akaenda akafanya mambo yake, baadaye akamaliza, akamwambia mtumishi wa Mungu Ahabu, hai, kuna mkono wa wingu utanyesha. Aha, ondoka uende nyumbani. Wakati Ahabu anataka kuondoka, mvua inakuja, Eliya akaamua kumkimbiza nani? Kumkimbiza Ahabu. Mungu akaona, kumbe wewe unajifanya haya mambo ni ya nguvu zako, sasa mambo yataharibika. Sura ya 19, kamama ka Yezebeli kakasema, kesho majira kama haya Eliya huna kitu, Eliya huna kichwa. Na Eliya akaona, oho, hapa sipakufia, akakata mbuga. Tuko kwa neema ya Mungu. Nasema tuko kwa neema ya Mungu. Nasema tuko kwa neema ya Mungu. Wewe uliyewahi kuokoka, mshukuru Mungu, mwambie Mungu asante. Ni Mungu amekupa neema. Mungu amekupa neema. Vumilia kwa muda mchache, anakuja na mawingu. Yu malangoni mwana wa Mungu. Ishara zote na dalili zote za kuja kwake zimetimia. Wamama kazeni mwendo, wababa kazeni mwendo, vijana kazeni mwendo. Haleluya! Yesu akainuka akamtazama yule mwanamke akamwambia, mama, vipi, wako wapi washtaka wako? Unajua mama anatetemeka sasa hivi. Kama ingekuwa ni mimi, wale jamaa waliomleta yule mwanamke wakija pale, ningewaambia sawa, hivi mtu akizini wanakuwa wawili au mmoja? Wangesemaje? Si wangesema wawili? Ningesema kamleteni yule aliyekuwa anazini na huyu ili tuhukumu sawa sawa. Unajua nini kilitokea? Walikutwa kwenye kichaka. Sasa wanaume, sisi wanaume tunakuwaga na spidi za haraka. Mwanaume katia alikuwa na msuli. Kafunga msuli wake akakata kwenye majani. Sasa mama achukue gabulo, sijui sindausi nini, mpaka avae, akakamatwa. Unaona? Akakamatwa. Yuko peke yake.
Mimi ningewaambia nileteeni huyo mliomkuta anazini naye, nileteeni. Hata hakimu wetu wa Tanzania angesema kesi lazima wanaozini wanakuwa wangapi? Wawili.